Nawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Uniite Apostle Jean de Baptista Paluku Moloveria, na mke wangu ni Janet Masika, na ninawasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo. Kuna neno ambalo Mungu ameliweka kwenye moyo wangu katika usiku na jioni ya leo ambalo nataka tuongee katika muda mfupi. Kabla tuweze kuongea, tutaomba. Nasema kwa majina ninaitwa Apostle Jean de Baptista Paluku Moloveria. Mke wangu ni Janet Masika. Tunapatikana Marekani, Lancaster, Pennsylvania, na tuko mojawapo ya viongozi wa kanisa la Apostolic Power of God Church International Ministry. Tunamwamini Yesu na tunampenda na tumeokoka, na yeye ndo njia, kweli na uzima. Hakuna mtu aingie mbinguni isipokuwa alipita kwa yeye. Kwa hiyo tunamtukuza Mungu kwa upendo mkubwa ambao ametupenda kwa kutupa pumzi, maana kuna wengi wangetaka kuwa na pumzi kama vile tulivyo nayo, lakini hawana. Kwa hiyo karibu pale kwenye simu yako ambao unanifuata kupitia simu, Mungu akubariki. Na wengine wote inalingana kwa njia ambayo utanifuata, basi Mungu akubariki sana. Leo ni tarehe 1 ya mwezi wa 11 mwaka 2024. Ninakukaribisha katika mwezi mpya ambao ni mwezi wa 11. Mwezi wa 11. Mwezi huu ni mwezi wa maombi, mwezi wa kukutana na Mungu, mwezi wa uamsho, mwezi wa mabadiliko, mwezi wa kutafuta kweli, mwezi wa shauku ya neno la Mungu. Ni huu mwezi. Basi Mungu akubariki sana. Na mwezi huu tuko na kichwa cha somo ambayo kinasema namna gani tutamfanana Yesu. Namna gani tutamfanana Yesu. Ndo tuko na kichwa cha somo, lakini suteme yake ni kusema utakatifu. Utakatifu ama utakaso. Ama utakaso. Kwa Kifaransa mnasema sanctification. Utakaso. Na leo masiku hizi wengi hawapendi watu kuzungumzia utakaso. Kanisa linahitaji kutakaswa. Kanisa linahitaji kusafishwa. Sisi kanisa tunahitaji kusafishwa. Namna gani tutamfanana na Kristo? Ndio kichwa kikubwa, lakini sutem inasema utakaso. Basi sio somo langu siku ya leo, lakini nilikuwa nataka nizungumze kile ambacho Mungu ameweka kwenye moyo wangu kwa hii wakati na kwa hii saa, ili kwamba tuweze kukipartaje kwa utukufu wa jina la Bwana kwa dakika kidogo tu, na ukinifuata Mungu atakubariki. Naamini ya kwamba kuna jambo ambalo Mungu atakutendea mema. Mungu atakutendea mema. Kuna jambo ambalo Mungu atakutendea mema na utabarikiwa kabisa. Basi kuna maneno baadhi ya maandiko ambao nimetaka tusome siku ya leo tujadiliane, ambao iko inapatikana na vitabu vya Biblia sana na kitabu kia Mathayo. Mathayo. Tutasoma sana leo, nitazungumza kitabu kia Mathayo dakika 3 na Mungu atakuwa ametusaidia. Tutaomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunahitaji uongozi wa Roho Mtakatifu atufundishe, ambao ni mwalimu anayetufundisha maandiko. Tunaposoma, acha Bwana Roho aendelee kutufunulia zaidi kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Tunasoma ndani ya kitabu cha Mathayo sura yake ya 4 mstari wake wa 8 hadi mstari wake wa 10. Tunasoma kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamuonesha miliki zote za ulimwengu na fahari yake. 8. Akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia. Haya yote nitakupa ukianguka kunishujudia. Huyu alikuwa nani? Sikiliza hapa mstari wa 10. Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, umsujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye pekee. Ile ndio ilikuwa usomi ambao iko ndani ya kitabu ambao tunatoka kusoma, kitabu cha Mathayo sura yake ya 6, sura ya 6, sura ya 6 mstari wake wa 33 hadi makumi, tafadhali mstari wake wa 31 hadi 33. Nitasoma kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Msisumbuke basi mkisema, tule nini au tunywe nini au tuvae nini? Kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote. 13. Bali utafuteni kwanza ule ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishwa. Amen. Kitabu cha Mathayo sura yake ya 21 mstari wa 18 hadi 19. Kitabu cha Mathayo sura yake ya 21, 21, sura yake ya mstari wake wa 18 hadi 19. Maandiko nasema hivi: hata asubuhi alipokuwa akienda mjini, aliona njaa. Akaona mti mmoja kando ya njia, akauendea, asione kitu juu yake ila majani tu. Akauambia, yasipatikane matunda kwako tangu leo hata milele. Mti ukanyauka mara moja. Mungu abariki neno lake. Ndugu mpendwa, ninataka unifate kwa umakini na unisikilize. Haya maneno ambao tumezungumza hapa yako maneno ambao yamekumba baadhi ya kanisa na Wakristo leo. Lakini Yesu mwenyewe wakati alipokuja hapa duniani alikuwa akiwa amevaa mwili, ameonekana kwetu, tumeona utukufu wake kama utukufu wa mwana wa pekee aliyetoka kwa Baba Mungu ambaye anajaa neema na kweli. Kwa hiyo alikuwa anapotembea hapa duniani, maandiko nasema ndani ya kitabu cha Yohane, Mathayo sura yake ya 4, ilikuwa ni wakati Yesu alianza huduma katika miaka 30, mu miaka 30. Yesu alikuwa ameeneza miaka 30, maandiko nasema akaenda akabatizwa na Yohane, na Roho akamuongoza jangwani na kumuongoza kule ili kwamba ajaribiwe na Ibilisi. Njo objectif, kusudi ajaribiwe na Ibilisi. Na kule Yesu akafunga siku 40 mchana na usiku pasipo kula na kunywa. Maandiko nasema jaribu la mwisho ambalo shetani alimjaribu Kristo ilikuwa jaribu la kumuonesha Yesu ufahari ya ulimwengu na mambo yote ya ulimwengu na uzuri wa ulimwengu na mali zote. Alikamata Yesu, maandiko nasema akampandisha kwenye mlima mrefu, akamuonesha miliki zote za ulimwengu na fahari zote. Kisha akamwambia, ukaniabudu, yani ukanishuhudia, nitakupa hayo yote. Yesu akamjibu akamwambia, enda ondoka shetani, toka mbele yangu. Ile ilikuwa ndio mara mwisho, na akamkemea, akamrebuke na kumkemea akasema, toka shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako wa pekee. Yeye peke yake ndio utamwabudu, utashuka mbele yake, utamshujudia. Hakuna kushujudia Mungu mwingine ila yeye tu. Ile ilikuwa njo andiko la kwanza ambalo tuliweza kuandikwa. Shetani akakimbia. Mu sura yake ya 6, kisha Yesu nyuma ya kujaribiwa akafundisha mitume. Maandiko nasema akafundisha mitume. Katika kufundisha mitume akawafundisha kile yeye alicho, akawafundisha kile yeye iko, na akawaambia siri kubwa kwamba imani ya Mkristo, imani ya muamini, imani ya muamini ama mwanafunzi ama mtume ama nabii ama aposto ama aliyezaliwa mara ya pili, ule aliyezaliwa upya, aliyekubali Yesu, aliyempokea Yesu, lazima aishi kama yeye, lazima mfanane. Akasema msijisumbue, yani kusumbuka, msisumbuke. Basi mkisema tukule nini, kwa sababu leo tumbu iko hatari. Oro shetani alimwangalia ako njala, yuko katika maombi siku 40 mchana na usiku. Hapa sasa sisi ni chakula kia kila siku tutaishi. Wengi wanaishi chakula, wanaishi kwa chakula, wanatembea kula, kama hakukula manake hako na amani. Amani yetu haipatikani ndani ya chakula, amani yetu haipatikani ndani ya mavazi. Au tunywe nini? Hawana cha kukunya. Watu wanakunya, msijisumbue, tukule nini, tunwe nini? Hapo ni chakula na maji ya kunya. Ungesema ji ama kenye unapashwa kunya kile kenye unajua unakunyaka. Tuvae nini? Kwa sababu leo watu wanataka kuvaa vitu vya kuvaa vya kuonekana. Tuvae nini? Tulwe, tukunywe nini? Ile yote iko kwa ajili ya mwili. Akawafundisha jinsi vitu vyenye haviwezi kuwabebea muda, vitu vyenye haviwezi kuwakumba, vitu vyenye haviwezi kushirika juu yake, haviwezi kupoteza amani yao, haviwezi kupoteza furaha yao, vitu ambao haviwezi kuwasumbua, basi sumbuke. Lakini leo ndio vitu viko nasumbua, watu vinasumbukia. Ukasumbukia bile manake ulishapandishwa kwenye mlima. Bwana sifiwe. Maandiko nasema ya kwamba akasema, kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua kuwa mnahitaji hayo yote. Anajua kuwa mnahitaji nini? Hayo yote. Mnahitaji hayo yote. Mnahitaji hayo yote. Maandiko nasema kwamba bali utafuteni kwanza ufalme wa Mungu, ufalme wake na haki yake yote, na hayo yote mtapewa. Akawapa siri, bali mtafute ufalme wake na haki yake, yana kweli, yana haki yake, nanyi mtaweza kuongezwa yale. Iko maongezo, manyongezo. Hapa sasa 21, Yesu asubuhi alipotoka sasa akaenda hekaluni. Biblia inasema alikuwa anatoka Yerusalemu. Alipokuwa aondoka asubuhi akaenda mjini, maandiko nasema aliona njaa.
Aliona njaa, akasikia njaa. Maandiko akasema akaona mti. Sasa hapo akaona nini? Mti mmoja kando ya njia. Kumbe katika ile ufahari wa miti alionyeshwa, mamiti mazuri mazuri, ilikuwa ndio na majani tikitiki. Ilikuwa ni kudanganya, ilikuwa ni imevimba tu. Aha. Akaona muti kabisa ilikuwa imeangara. Kumbe kumbuka, kumwanzo shetani alimuonesha dunia na mambo yake. Alimuonesha uzuri wa miti mizuri ambayo inabeba matunda. Lakini Yesu alipokaribia mti, maandiko nasema alipofika pale akakuta hakuna matunda. Na yeye sasa alikuwa njala, ametaka kukula. Wakati Yesu alitafuta kula akakuta kumuti hakuna kitu. Wakati shetani alimuonesha ilikuwa na mea, na kule mbele kule kwenye walibeba kumlima aliona vitu vyote na magari. Kumbe unaweza kuoneshwa na vyenye unaoneshwa sivyo. Maandiko nasema Kristo alipofika pale akaona ya kwamba mti haukukuwa na kitu, haina matunda, lakini ilikuwa na majani. Mara moja Yesu akasema, huyu mti kusikue mti amutu atakayekula matunda juu yako. Mara moja akasema hata milele usizalake. Muti ni nini? Muti ni wewe mtumishi ambao umepewa huduma. Muti ni wewe Mkristo ambao umepokea zawadi ya Mungu. Muti ni wewe ambao umeamini, umesema umemfuata Kristo. Baadhi ya miti mingi katikati ya shamba la Bwana inamea, ina matunda, inamea, inaonekana kuwa na matunda, lakini haina matunda, ina majani. Na resulta ya kukuwa na majani bila kukuwa na matunda ni kukatwa ama kulaaniwa. Kwa hiyo unaweza kuona mtu kama anabarikiwa, kumbe ni mlaaniwa. Maandiko inasema ya kwamba Yesu akawaambia, msisumbuke juu ya mambo yale. Kwa hiyo leo utakutanisha sasa hawa mti mkavu, hiyo miti ambayo inaonekana kuwa na majani. Wewe unafata mtu gani? Kuna watu ambao kuna majani, utawatambua wale ambao kuna majani, hawana mafuta, hawana matunda, hawana resulta, hawana upako, hawana mafuta, hawana mafanikio. Hata kama anaweza kuambia kwa nitakuombea utabarikiwa, utapata magari, utapata manyumba, utapata watoto, utazaa, alishalaaniwa. Kristo alishamlaani zamani, maana wakati Yesu alitafuta kitu kutoka kwake, alikuta hana kitu. Ile ndio wakati Yesu alihitaji kutoka kwake. Ile ndio Yesu alitaka kwake kutoka kwake. Maandiko yanasema alikuta hana kitu. Hakuna matunda, hakuna kuzaa. Na maandiko nasema na shoka limesha kwisha kuwekwa chini ya mti. Na wakati huu shoka limewekwa chini ya mti, na tayari sasa shoka iko tayari kukata mti usiozaa.